Hey yo, what's up? Another day, another blessing ndani ya kitaa. Leo naenda kuuliza swali hili. Ukigundua mpenzi wako au mke wako au mume wako ana red blood cell, utafanyaje? Oi, tenzetu basi. Oi, vipi?
Poa, ni aje?
Fresh cell. Naweza nikakuuliza swali?
Poa, hamna noma.
Okay. Ukigundua mke wako ana red blood cell, utamfanyaje?
Ah, inakuwa poa tu.
Utamwacha hivi kweli ana red blood cell?
Hapana, huwezi kumwacha.
Huwezi kumwacha?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Mbona ndoa nyingi zinavunjika baada ya kugundua mpenzi wake au mke wake ana red blood cell? Kwa hiyo kwako mbona inakuwa tofauti?
Hapana, mimi nakubaliana kwa sababu kuna mambo mengine pia yanatokea. Kwa maana lazima umkubali mwenzako kwamba imemtokea hivyo, na lazima ukubali kwamba kwanza uondoe ule unyanyasaji wa kijinsia pia na unyanyasaji, kwa sababu yule mtu anapokuwa amepata ile, ni lazima umchukulie kama binadamu wa kawaida na umthamini, kwa sababu ukimwacha bali hujamthamini pia.
Kwa hiyo kweli bro ufe kwa sababu ya nini?
Hapana, unafikiria kwamba kufa ni kawaida na kila mmoja atakufa, hakuna atakayebaki.
Ni kweli, ni kweli.
Ila upendo unabaki pale pale.
Da, hapo pagumu mzee baba.
Kwa nini mzee?
Yes, kwa sababu tukio kama hilo lazima likuweke katika hali fulani hivi ya kudoubt, alafu maamuzi yatachukua muda kidogo.
Huwezi ukampiga kwa sababu unaona.
Yes, kumpiga sawa, lakini sio kigezo cha ye kukaa sawa. Nafikiri cha msingi ni kucheki, yani kwamba unaweza ukafanya nini ili isije kujirudia tena issue kama hiyo.
Kweli bro?
Yes.
Kwa hiyo unawashaurije?
Ya, na washauri wale wote ambao wanagundua vitu kama hivyo vinatokea kwa wapenzi wao waangalie kwanza nini kifanyike, yani ili waweze kusolve kwa wakati issue kama hiyo.
Yeah, what's up?
Red blood cell ni moja kati ya components za blood. Kila binadamu lazima awe na red blood cell. Kuna red blood cell yenyewe, kuna white cell, lakini kuna platelets na kuna ziko kama nne ambazo zinaunda damu. Kwa hiyo sio ugonjwa.
Good sana bro.